Yoyote ile au ukiwa mtu wa jambo lolote, mziki, yani sorry, movie lazima ushiriki tu. Hamna mtu ambaye hapendi movie. Kwa hiyo mimi kama mdau wa mpira, lakini vile vile ni mpenzi mkubwa wa sanaa ya filamu, na ndio maana nipo hapa na nashukuru heshima ambayo Azam TV wametupa, na nimearifiwa kwamba natakiwa nitoe tuzo. Kwa hiyo ni heshima kubwa kuonyesha kwamba watu wa mpira tunathaminika kila mahali. Hiyo ni heshima kubwa sana kwa football.
Kwa sasa hivi sinema zetu zinafanya vizuri sana na zinaonekana kukubalika. Wewe kama mdau wa mpira unaionaje tasnia ya filamu za kibongo kwa sasa hivi?
Yes, kuna challenges nyingi, lakini so far wanaenda vizuri, wanaenda vizuri. Kwa hiyo nadhani kadri muda unavyozidi kusogea watazidi kupata exposure na wataondoa hizo challenges ndogo ndogo. Nyingi zinaondoleka wakiamua tu, ile seriousness ikiwepo, yani mapungufu madogo madogo yataondoleka. Mimi naamini sanaa ya filamu inaweza ikawa moja ya sanaa kubwa sana Tanzania kwa sababu ziko talents. Hawa watu unajua wengi sio kwamba labda wamesomea au hii, wengi wameibuka wanajifundisha tu wenyewe maskini, lakini walipofikia na tulipotoka lazima wapigiwe makofi sana. Wanafanya vizuri na wanaendelea kuboresha. Tusiwakosoe sana, tuwa encourage, tuwaambie kwamba wanaweza, they can. Wakipewa muda, wakipata vifaa vizuri, wakaacha kidogo utoto, yani wakaweka kwamba ile ni kazi, sio wako kwa ajili ya kutafuta umaarufu. They can, they can.